Na narudia kuisema, wanafanya kazi nzuri sana. Shida niliyosema ni kwamba nyinyi waandishi mnataka kulinganisha, yaani hiyo ndio kosa mnaolifanya. Yaani waacheni hao wawe huru, wafanye kazi yao kwa uhuru, wanafanya kwa weledi, lakini mkianza kumfananisha na legend, sasa hivi mtakuwa hamwatendei haki hao.
Kweli.
Lakini kusema kweli wanafanya kazi nzuri sana, kazi nzuri sana, kazi kubwa wanafanya kutokana na mazingira sasa hivi yaliyopo, wanafanya kazi nzuri, lakini msijaribu kufananisha. Mi kwenye eneo hili langu, yani hili ni, unajua, ngoja nikwambie, unajua kuna mtu anazaliwa, kwa mfano, siku moja Mzee Tido Mhando nilimsikia mahali anasema eneo la utangazaji ni lake. Mtu kama Charles Hilary marehemu, eneo la utangazaji ni lake. Mwalimu Nyerere kwenye eneo la siasa ni lake. Yaani kuna watu, kuna madaktari kwa mfano Janabi akizungumza unaona kabisa hili eneo lake. Yaani eneo lake la udaktari, la utabibu. Kuna injinia akikuzungumzia, siku moja nilikuwa namsikia yule Kabudi anaizungumzia ile sheria, Profesa Kabudi. Unaona kabisa hili eneo lake. Na mimi when it comes kwenye football ni eneo la either you like or you not. Ni football ni yangu. Yaani katika ukikompare sijisifu kwa sababu nimefanya vitu vikubwa kwenye mpira.
Ndio.
Yaani unaweza ukakataa kutoka kwenye kinywa, lakini moyoni ukasema he is. Yaani ukawa hapo lakini ukakubali.
Musa ana swali.
Haji kutokea kwenye hicho Yeah.
Unajua nikwambia kitu? Mimi kwa mfano, mimi mechi kama hizi zilizotoka hapa za Champions ndio mechi zangu nazitaka.
Yeah.
Za Simba, za Yanga. Na ndio zilizonipa mimi umaarufu. Mimi sikubali mechi kama hizi upeleke kwenye uwanja wa watu 7,000, 8,000, 60,000 people. Na watafika, watajaa. Na nakuja kwenu hapa napiga maneno, unaaminisha watu. Simba na Esperance, Young Africans na Ahly, watu 60,000 wanakuja. Unasema tu maneno, wala upigani wala uendi Mbagala ukaweka gari wala uendi Tandika, unakuja mwenyewe kwenye radio, kwenye TV, unafanya mapress yako, wanawaaminisha watu.
Na sio kuwajaza tu, na matokeo yanapatikana.
Kwa sababu ngoja nikwambie, unaona zile slogan? Mimi nilipofika Young Africans pale nilikuja na kitu kinaitwa, nitakumbusha, siku hizi nimeshaanza kuwa mzee. Nilikuja na slogan nitaikumbuka. Nilikuja nayo pale.
The Return of Champions,
Return of Champions. Ile iliingia kwa wachezaji. Siku moja nacheza Young Africans na Mtibwa Manungu. Nadhani mpaka half time ilikuwa bila bila au tunaongoza 1-0. Second half tunarudi uwanjani, nimeshuka, TFF waliandikia barua kunionya. Nilishuka kule changing room. Nikawa wachezaji walioniona wanapiga makofi kina Mayele, kina Kibwana, Return of Champions. Yes. Inaingia mpaka kwa wachezaji. Ile kauli mbiu inabeba na hii ndio mechi, kwa sababu nilitangaza hii ndio mechi ya ubingwa. Huwezi kushinda ubingwa bila kumfunga Simba, bila kumfunga Azam, bila kumfunga Mtibwa. Unaaminisha watu. Hali kadhalika Simba kuja pale na do or die. Of half time, John Bocco anashuka chini, nimesimama pale, anaambia John Bocco. Anaambia do or die. Si nadhani war in that. Kwa hiyo ile sio kwamba inaenda tu kwa washabiki, inakwenda na kwa wachezaji. Sasa nikifanya hivyo wengine wakamwambia, unajua sasa hivi huyu karudi Simba. Mimi siwezi kurudi Simba kwa sababu Yanga, Simba nilikwenda kwa ajili ya kutafuta mambo ya kiriski na kutengeneza. Ni Young Africans. Tena ile haitamkwi Yanga, inaandikwa Dar es Salaam Young Africans.
Hapo
Wananchi.
Wananchi.
Hapo nafikiri ndo sehemu ambayo bila shaka watu wote walikuwa wanasubiri.
Sasa sina kwanza nini nianze kujieleza sana?
Bila Sasa
Yaani mimi nawezaje kujieleza Young Africans kwa hawa wajinga Yaani hawa
Na kwa nini Uyanga wako unakuwa unahitaji sana maelezo?
kuna sehemu
Nini kilicho?
Ndo wajiulize. Wao sio wanataka kuhamisha. Kwa mfano mimi sio Yanga. Kwani kuna daiwa? Mimi nadaiwa. Mimi nadaiwa na TRA. Nikisema mimi sio Yanga.
Mheshimiwa Haji,
Au mimi nataka uongozi.
kuna swala.
Maana ningekuwa nafanya kampeni kwa maana nataka uongozi. Mimi sitaki uongozi, sitaki chochote. Mimi nazungumzia alafu ngoja nikwambie mapenzi. Yaani nikiamua hapa, sema mimi Yanga, mimi Simba, mimi Kosi, mimi Mtibwa, nani ananidai?
Katika wale anaweza kunidai nani? Au wale nikisema mimi sio Yanga kuna mtu ananidai? Au wale wale niweza kwa nini?
Kwani
Alafu ngoja nikwambie, kwani katika hii nafasi hizi, kwa sababu kuna wanachama hawa wanaosema sasa hivi wana nguvu, hawa wana nguvu, hawa wanachama sasa hivi.
Mm.
Young Africans.
Mm.
Young Africans. We!
Nakumbuka ile makampuni Yanga asili,
Tagato.
watu walienda kumtoa mtu.
Kulikuwa na wanaume pale.
Eh.
Eh.
Kulikuwa na wanaume.
Ah.
Young Africans.
Ndio.
Yanga kulikuwa na watu wanajitolea. Hawa wanachama wengi wa sasa hivi wanaolipwa, watu hawalipwi. Wanachama sasa hivi wengi wengi wao wanalipwa. Wanalipa, mimi najua safari inalipiwa. Zamani wanaume wanahangaika na hizi clubs. Wamejitoa kwa jasho jingi. Wametoa uhai wao, wametoa damu yao, wametoa ili kwa ajili ya club. Wamehangaika kweli jamani nyinyi. Mimi nimewaona baadhi, wengine nimehadithiwa. Kulikuwa na watu wanapigania hizi club kweli kweli ndugu zangu. Hawa unakaa unapewa kisafari kitiketi unasema wewe mwanachama sana wa Yanga au Simba. Mimi najua wanachama, mimi si nilikuwemo bwana. Anakuja bwana kaka, mimi nataka nisafiri tulie mafuta tawi fulani. Hakuna zamani kutulia mafuta. Mnahangaika wenyewe. Unachukua tiketi, unamkuta mwanachama kisha, kwa mfano siku moja, wallahi wale wanachama sio wako wapi sasa hivi. Nilikwenda mechi moja
Mm.
Yanga na Simba, goli ilifunga Feitoto. Sasa tukua ratiba ilikuwa very tight. Wiki ile very tight, tuna mechi hapa, tuna mechi. Unajua zile ilikuwa ni mwisho wa msimu.
Mm.
Sababu ile mechi nadhani ya Feitoto ile ilikuwa semi final.
Yeah.
Mm.
Kwa kuna ratiba imebana sana. Kuna kundi la wanachama walinifuata kwamba sisi tunataka kwenda Mwanza.
Mm.
Tusaidie nauli. Nadhani walinipigia simu nikamwambia bwana, hebu niacheni kwanza. Kwa sababu hiyo mizinga iko imezidi sasa hivi.
Mm.
Yeah.
Hebu kipindi hiki niacheni. Akaambia basi sasa sisi tutapambana. Baadaye wakanitumia message.
Mm.
Bwana sisi tumepambana. Tumepata nauli. Tutakuwa wako watatu tutakuja Mwanza. Lakini tusaidie tutaishi vipi Mwanza?
Mm.
Imagine. Sasa tukapiga mizunguko yetu hapa tukacheza mechi, sisi tukaenda Shinyanga, na tukumbuka camp ile mechi ya Feitoto tukaenda kwa Shinyanga. Nikamshauri Hersi wakati ule nadhani tulimshauri mzee Msola. Mimi na Hersi tukakubaliana. Bwana hii hali hawa tusikae hapa. Tukatoka tukapeleka timu Shinyanga. Mzee Msola maskini alikuwa very cooperative, akapeleka timu. Wakaja pale Makolo tukawapiga. Ile mechi inaisha tu. Wale wanachama wakuja hotelini kwangu. Bwana sasa kama sisi tulivyokuambia, sisi tumepambana tumepata nauli. Hao ndio wanachama. Na nawajua mpaka leo hapa.
Kwanza wanafika, wanaisapoti timu.
Wanafika kwanza kwa jasho lao.
Mm.
Wanahangaika, wanakwambia sasa tushafika sisi hapa. Tufanye mpango sasa. Sisi tunaishi vipi na tutarudi vipi?
Sasa unajua Haji, umetuleta kwenye mjadala mzuri sana. Na uzuri leo umesema unakuja kutupa elimu.
Lakini sasa leo unajua msisahau mimi nafunga unajua na nimealikwa kufuturu kwa balozi wa Iran.
Wala haina shida. Kabisa. Hicho ambacho umekizungumza, unajua kinatumiwa na club zote mbili. Yaani wana hawa wanawaita, mfano wanawaita, sijui kama itakuwa lugha sahihi, wanawaita influencers.
Mm.
Ndio wanawatumia zaidi kupush majambo yao.
Influencer una influence nini?
Majambo yao eh.
Yanga na Simba kazi yao kuu iwe kujaza washabiki.
Mm.
Influencers nawaambia wote, timu zote mbili. Asione mtu anasema upande mmoja, wote mbili.
Mm.
Kazi yao kuu kuinfluence washabiki wajae viwanjani.
Mm.
Kuinfluence jezi za club ziuzwe. Hii mambo ya kwamba jezi inaanzia 50,000 baadaye ikifika katikati ya msimu 10,000, hiyo kazi ya influencer hapo iko wapi? Jezi inaanza bei ya samani, najua nitaleta tabu hii, lakini si ukweli bana, lazima upatikane kina hajua kweli wa kweli waseme.
Yeah, kweli. Yeah.
Eh.
Influencer kazi yako ni kuhakikisha washabiki wanajaa uwanjani.
Mm.
Ya kwanza. Ya pili, mauzo ya jezi, kwa sababu kaka, katika biashara nzuri, biashara usione hawa ni yani biashara nzuri yani ikifanywa vizuri ni mauzo ya jezi.
Mm.
Mm.
Simba na Yanga zina washabiki over wakiwa yani wakijumlishwa wote, Waarabu wanasema aqallu min alqalili, kwa uchache.
Mm.
Wapenzi kabisa wale fans, yani wale fans wa kununua jezi wakishawishiwa vizuri kabisa hawapungui milioni 10. Mimi nakwambia.
Kwa kila timu.
Kwa kila timu.
No.
In general, kwa uchache wao.
Yani nazungumzia wako wengi, achana na washabiki wale wa kawaida.
Eh. Yes.
Nazungumzia fans ambao wakishawishiwa vizuri hawawezi kupungua milioni 10.
Mm.
Weka tano, weka tano, au Young Africans wape sita au wape nne. Wewe utakavyokuwa, au 5 kwa 5. Yaani wakishawishiwa hawa jezi milioni 5 na jezi milioni 5, you talking about furushi la
Eh.
Billions of money.
hela.
Billions of money, eh.
Yes.
Yes, sasa hiyo ndio kazi ya influencers. Mimi sikuwahi kubali kwamba nilikuwa naomba Ghalibu, haiwezekani tuanze jezi 50,000 baadaye ifike 10,000.
Eh.
Na never ever. Never, haikuwahi kutokea.
What?
Kazi ya pili ya kwanza ilikuwa ni kujaza washabiki.
Mm.
Mm.
Yaani lazima wajue Simba na Yanga sasa hivi ziko katika top 10. Yaani top 10 Afrika, brother.
Mm.
Haziwezi mechi hizi. Hawa influencers wakasema mechi inapelekwa KMC, inapelekwa sijui Isamuhyo na kwa JKT, watu 7,000 hawajazi.
Meja Isamuhyo.
Amani Stadium watu 7,000 hawajazi. Pale kwa Mkapa watu 10,000. Alafu nasema tuna influencers wanafanya kazi gani? Maana msiwaachie, na hii si walaumu afisa habari peke yao. Ndio kazi ya hawa influencers kuhakikisha watu wanajaa. Yanga na Ahli watu 12,000 kiwanja cha Amani na kujaza. Simba na Esperance pale watu 60,000 wanafika watu 6,000 tu. Is it fair? Alafu nasema kuna influencers.
Kwa hiyo
Kazi ya influencer ya tatu, achana hiyo.
ah, ah.
Kadi za wanachama, kadi za washabiki.
Yeah.
Simba na Yanga wote wana hizo kadi. Angalieni namba. Mnaochea wakurugenzi tu wanachama na washabiki. Kazi hii pia wafanya wa influencers. Influencers sio kazi yao kuandaa matamasha baadaye mnaanza kulalamiki kuvutania hela. Hapana.
Na kuwataki watu mitandaoni.
Au kukaa kazi yao kufanya kuwataka watu mtandaoni. Influencer wa club ni kuingizia mapato club.
Kazi nne kubwa hizo
Mimi nilipokuwa influencer labda wa SportPesa, sijui makampuni, kazi yangu ni kuongeza namba ya watumiaji wa ile
Mm. Watumiaji
kwenye hiyo
kampuni.
hiyo.
Sio kazi yangu kubishana na mpinzani wa ile kampuni au hapana.
kampuni, yes.
Sasa kazi ya influencers wa Simba na Yanga, wa club zote mbili, majukumu yao makubwa yawe matatu: kuhakikisha wanawasaidia maafisa habari kujaza viwanja.
Mm. Kujaza uwanja. Moja hiyo
Hiyo ndio kazi kuu.
ya kwanza.
Yaani ni aibu. Yanga versus Rabat, the big match. Kabli mechi ilifaa maamuzi, mnashindwa kujaza uwanja. Simba versus Esperance, Simba versus sijui wale Petro Atletico, kweli mnamwachia Ahmed Ally peke yake? Influencers imekaa kazi yenu kwenye mitandao tu, mnakaa mnaanza kuponda mara leo Mangungu. Hapana, sio kazi yenu hiyo. Msijiite influencers kwa sababu sasa hivi social media ni nyingi, kwa hiyo zimekuwa kama ndio kimbilio la influencers.
Mm.
Wanafanya kazi nzuri ya kuzitangaza club zao, lakini kuna kazi za msingi: kuwasaidia kujaza viwanja, kuwasaidia.
Mm.